Yanga mpaka sasa hivi wako na mazungumzo na Mokwena.
Mokwena huyu?
Mokwena na mazungumzo yashaenda vizuri.
Acha bwana.
Imeisha hiyo. Kama Azam wamemshusha Ibenge, Yanga wanamshusha Mokwena.
Wa South. Sauzi hiyo.
South Africa. Sasa angalia Mamelodi alivyo, ameundwa na Mokwena yule Mamelodi. Ile Mamelodi haikuwa vile. Mokwena ndo kaitengeneza. Sasa yule Mokwena yule anakuja kuiunda Yanga. Mama tuhuzunike kidogo.
Niambie Yanga design gani una Mokwena?
Hiyo ina balaa. Alafu Simba kocha Fadlu.
Mbona unacheka sasa?
Tuhuzunike kidogo. Nachokiona Simba haina mpango wa kuachana na Fadlu. Sasa Fadlu ndo kocha wa Simba, alafu kocha wa Yanga Mokwena. Hebu angalieni hata hizo lenki jamani.
Itakuwaje hapo?
Itakuwaje hapo kati? Tutapigwa kama ngoma. Na Mokwena kawaambia Yanga, sajilini wachezaji wenu, niachieni gepo la wachezaji wangu watatu.
Ndio.
Wachezaji wake watatu anawataka yeye Mokwena.
Wata.
Wao wachezaji watatu anakuja nao yeye. Anajua atakapowatoa hawa.
Yeye anajua wenyewe.
Akaambia mnamtaka Usifu Adweni so asinani, endeleeni. Lakini sisi, si unanielewa, tunamalizana na wachezaji wetu. Sasa niambie Mokwena aje Jangwani, hiyo Yanga inashikika.
Itakuwa
Yanga tu hii Miloud Hamdi katubabua. Haya aje Mokwena inakuwaje? Kwa mimi ninachokiona msimu ujao tuna msiba. Huku Mokwena huku Fadlu Davids, tuhuzunike kidogo.
Baba pole mapema.
Yanga bingwa kaka. Vile vikao nisikilize, uwezo ujanja mwingi, tuache ujanja mwingi.
Wewe mjanja.
Wewe unaendaje kumchukua kocha msaidizi aje kukupa ubingwa?
Ni kocha msaidizi kumbe?
Wenzetu wana Pacome, sisi tuna Mukwala. Wana Maxi Mpia Nzengeli, sisi tuna Kibudi. Hebu angalia walikuwa na Aziz Ki, sisi tuna Ahua. Hebu angalia hata hizo lenki ndugu yangu, kabla hujaanza kulalamika. Kabla hujaanza kumtukana Mangungu, jiulize. Wana Ibrahim Bacca, wana Jobu, wewe una Kalamucha Labwe. Na ukuta wa Eriko Chema Lodi Fondo.
Timu tu pale.
Angalia mbavu za kushoto na kulia za Yanga. Israeli Mwenda, huku kuna Shedrack Boka, kule kuna Kapombe na Shabalala washachoka.
Tulazwa juzi hapo.
Mtu kala dadadechi. Hatari hiyo. Kwa unakuja kugundua kwamba Yanga wako serious. Muangalie walimu wa viungo wa Yanga. Walimu wa fitness wako vizuri vibaya mno.
Sawa sawa.
Timu inacheza leo kesho kwa energy ile ile. Wanafanya mazoezi magumu kuliko mechi.
Badiliki.
Alafu leo unakuja kusema Yanga bingwa.
Ili asiwe bingwa sasa Simba wafanye kitu gani sasa? Kodi, tupe kodi sasa wafanye kitu gani Simba Yanga asiwe bingwa?
Ili Yanga waniingize mimi kwenye usajili.
Yanga asiwe bingwa kuingia kwenye usajili.
Kwenye usajili tu.
Acha bwana.
Mimi sinajua jinsi ya kusajili. Hawataki Yanga bingwa.
Upewe cheo pale.
Wanipe nafasi ya kusajili wachezaji, niwaletee vyuma. Mimi sinawajua.
Kumbe.
Mimi wachezaji wazuri nawajua.
Unajua. Okay.
Hawawezi, Yanga bingwa. Wakikubali bana Mchome, sikiliza.
Tunataka ubingwa.
Tunataka ubingwa, hem njoo tujadili tu kwenye usajili tufanyeje, tumlete nani? Yaani akija mchezaji wanampitisha kwanza mkononi mwangu, namtathmini, natafuta data zake za msingi, naangalia umri wake halisi.
Je.
Yanga tunaweza tukamchallenge kwenye ubingwa, lakini tukikubali kama hivi hivi aendelee kusajili magoli, Yanga bingwa.
Sasa Mchome, kuna clip ya mchungaji wa Simba akiwa analalamika kuhusiana na ile tukio ambalo ulikuwa ukilifanya kubeba vikombe nini ukiwa na uzi wako huu wa Simba. Umelalamika kwamba unaweza kwa kushtaki kwa kutumia uzi huu kama umedhalilisha fulani kubeba makombe na uzi huu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi shabiki sina katiba inayonikataza kufanya jambo lolote, ili mradi nisitukane na nisivunje amani. Mimi ni shabiki tu. Kwani mimi kipindi naenda kununua jezi, waliniambia kwenye ubingwa nisiende kushangilia?
Hapana.
Watu hizi jezi wasichoma moto. Aya, kuna madada wahudumu wa baa wanaoenda baa wanaelewa, ikicheza Simba wanavaa jezi za Simba na mabaamedi wanazivaa, wanahudumia pombe, hawazalilishi logo.
Unadhalilisha.
Alafu kama furaha ipati kwako, ruksa kuitafuta kwa jirani yako. Mimi kosa yangu nilikwenda kubeba mimi makombe nabeba. Yaani tusiposajili vizuri msimu ujao Yanga akiwa bingwa nitawaomba tena.
Yaani mkifanya vibaya, mkifanya vizuri mnaenda tena.
Yanga akiwa bingwa naenda. Alafu kitu kingine, mimi jezi sinunui mtaani. Mimi jezi naenda kwa mzabuni Mzabuni wa jezi naenda kununua.
Mzabuni.
Kwa kama wataki, nikienda kununua nirudishie hela.
Ah?
Sina kwa 40,000 40,000 jezi tatu. Naendaga na 120,000 hii hapa, naomba jezi tatu size fulani. Abana mchome wewe hapana. Wanipe hela yangu niondoke. Hawawezi, wakinipa navaa.
Ah, na unafanya unavyotaka.
Si jezi zangu.
Hela yako.
Hela yangu, unajua mimi naitoa wapi? Alafu ile ndio njia pekee ya kuisupport klabu yangu, kwa sininyime haki yangu ya msingi.
Ah.
Mi pale kwa kweli ile rekodi salute sana wananchi. Ile rekodi ya hatari ile.
Inabidi uweke bango bwana.
Na sitafuta tu zile picha vizuri nitengeneze bango kwa kweli. Na deserve ya.
Bango linahusika hilo. Du.
Ndio hivyo mwanangu.
Ufichi chochote?
Hamna. Sijavunja sheria.
Kubishota faini nini?
We faini sasa mimi na hela. Yaani kama umekosa hela za usajili waseme. Faini mimi na hela.
Sasa tuzungumzie issue ya Feitoto kwenye dirisha la usajili bwana. Tumuone akiwa wapi?
Feitoto ngoja kwanza nikunje hapa. Feitoto kama atacheza ligi msimu ujao atacheza Yanga.
Msimu ujao atacheza Yanga.
Kama atacheza Tanzania atacheza Yanga. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Ni ndoto ya kila mchezaji kubeba kombe. Nyie msione vile mimi nimebeba kombe, Ahua kaumia.
Sawa.
Mpanzu kateseka. Brother, ile ni rekodi. Unacheza msimu mzima unaambulia medali, unasimulia nini?
Kweli bwana.
Umeelewa? Kwa hiyo ni ndoto ya kila mchezaji kubeba makombe. Kwa hiyo Fei sidhani hataki kuwa shujaa tu kwamba wewe shujaa, wewe shujaa bila makombe. Hapana, anatengeneza historia gani? Itakuwa rekodi mbovu anaiandaa kwenye historia yake ya mpira. Kwa kama atatamani abebe makombe, timu yenye uwezo wa kumpa makombe anaijua, ni Young Africans. Kwa hiyo Fei, kama mimi na kushauri nenda zako kabebe makombe, achana na masuala ya hisia. Sasa hivi sio mapenzi hisia.
Simba hapana.
Sasa hivi mapenzi hela. Watu wataka rekodi, wataka hela.
Sio mapenzi hisia.
Mapenzi hisia zishapitwa na wakati. Kwa Fei nachokushauri ndugu yangu, kava medali kabebe makombe, katanue makwapa. Hujabeba kombe tangu ameondoka Yanga, hajabeba kombe. Sasa uende Simba uende ukatengeneze, yani wewe Fei uende ukatengeneze timu. Kwani Wydad sababu ya kumkosa Mzize si ndio hiyo? Kwamba Mzize aende akatengeneze timu? Haiwezekani. Kwa hiyo wewe ni yani Fei aende akatengeneze timu.
Yeah.
Haiwezekani. Kwa Fei anataka unajua Fei kwa umri wake bado ana misimu kama mitatu au minne.
Kwa umri wake.
Sasa katika misimu mitatu minne angalau ubebe kombe la Afrika. Na timu yenye uwezo wa kulibeba lile kombe ni Yanga. Wawe Mokwena akitua pale Yanga anabeba. Sasa kama Yanga wanataka ubingwa wa Afrika, lazima uangalie hata na wanasema mipango ya timu. Sasa Fei unaenda Simba, Simba tunaandaa timu. Ina maana wewe unakuwa muandalizi wa timu na wewe unaandaliwa pia. Sasa Fei anaandaliwa nini? Haya, unakuja. Yanga target yao ni ubingwa wa Afrika. Yaani hutaki kunyanyua kwa hapa. Utaweza rekodi share kuchukua kombe la Afrika. Kwa Fei sidhani kama atacheza ligi ya Bongo msimu ujao atacheza Yanga.
Kwa kumalizia Mchome la mwisho, mlisi wa Aziz Ki pale kapatikana unapoona pale Yanga.
Si Fei? Mbona unahangaika?
Ndio huyo kumbe.
Fei Toto.
Lakini kwa sasa hivi hamna pale.
Kwa sasa hivi Chama bado hajapata nafasi nzuri ya kucheza.
Bado.
Bado hajapata muda mzuri wa kucheza. Kwa akipata muda mzuri wa kucheza akaonyesha alichonacho. Ni mchezaji mzuri sana.
Sasa Mchome Makombe, Mr.
Naam. Naam.
Makombe.
Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja sana.